Tunamshukuru Mungu sana.
Yaani nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi.
Usumbufu wa kutosha kabisa yani.
Ni usumbufu wa kumtosha.
Nye mabinti si mabinti si wazee.
Kawaida binti wa mabinti
Mi nyie naona mabinti.
Mabinti wa Yesu, mabinti wa Yesu.
wambarikiwa.
Kwa kweli nyie mabinti wa Mbarikiwa.
Si
Kwa kweli.
Eh, mbarikiwa sisi.
mabinti wa Yesu.
Mabinti wa Yesu eti.
Ndio.
Kwani kiita mabinti nakuwa sijakosea?
Hujakosea.
Sasa mnatoka wapi? Mbona ni kama mnachoka kila siku mahakamani? Mkitoka leo mmeenda kesho, hamchoki?
Kama baba yetu
Wanachokaka kwa baba, wanachokaka kwa baba.
Hawachoki.
Ah ah.
Wapi ulisikia wanamchoka baba?
Hatuchoki.
Hamna.
Utuambie we mwenyewe, wapi walimchoka baba?
Kama baba.
Ah, ni kitu adimu sana. Wote hapo. Darebeka si ana miaka mingapi saizi? 70 umevuka?
We tena nimesukuma nyuma
Ah! Dalozi.
70, nimesukuma nyuma, nimeisukumia nyuma, natazamia ya mbele tena.
Mimi ndio ninaiangalia kwa mbele hiyo. Ya mbele tena.
Da.
Anayeniongezea Mungu ataniongezea mingapi?
Anajua yeye.
Anajua yeye.
Da Salome.
Mimi ndo nawachuchumilia dada zangu hao. Niko nyuma yao.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake na kwa namna tunavyolelewa.
Ni kweli.
Mimi nimeshangaa sema sasa
Tena tunalelewa vizuri we, tunalelewa vizuri,
Vizuri sana.
mngekuwa saizi mmetibuana na hawa.
Ah.
Hasi mngekuwa mmegombana gombana, we nini unajidai, unajiona watoto wako sijui hiki, ha?
Mimi nakwambia muda mrefu.
Naona mnaishi vizuri.
Kabisa
tunaishi
Sana
yani.
vizuri
sana.
Alafu
sana,
Maisha aliyotujengea baba yetu.
utafikiri mlipangana mi.
tunasahau hata kusema tuko kanisani, tunasahau.
Umeona tuko nyumbani.
Na wakati kanisani watu wanagombanaga migogoro mingi.
Watu wanasemana maneno yaishi.
Kabisa.
Basi nipate mtazamo wenu na msimamo wenu nyewe kama mabinti au kama wazee. Tukisema mabinti wambarikiwa tusema wanajidai, basi tuseme mabinti wa Yesu tuwasamee.
Hata mabinti
Yote sawa, hata mbarikiwa
Sawa.
wambarikiwa sawa tu, hata sisi
Vyovyote.
Ndani yake.
tunamuona Mbarikiwa.
Huyu aliyopo ndo tunamuona.
Basi sasa nyie msimamo wenu ikoje nyie mabinti? Kwa sababu kila siku, kila mara, kila wiki mko mahakamani na mchoki. Nyie wawili mmetoka Dar, huyu anatoka Chimala. Sasa sijajua nyie.
Kwa kweli kuchoka sio rahisi, kuchoka.
Sio rahisi kuchoka.
Kuchoka sio rahisi.
Mbona kabla hapo tulichoka zaidi.
Tulishachoka zamani.
Tulishachoka karibu ya kufa, saizi hatupo hata duniani.
Sasa tumepata nguvu hizi ndio lazima tuzitumie hizi nguvu.
Sasa tuchoke nini?
Na hii afya.
Kwa kweli.
Tuzitumie kuendelea kujua kwamba nini kitatokea kwa baba yetu.
Sasa wewe mtumishi wa Mungu, wanachokaga kwa baba wapi nao?
Hawachokagi, hawachokagi, hawachokagi.
Mimi sijawahi kumuona naye mchoka baba yake, sijawahi, sijui kama wapo.
Mimi sijawahi kuona. Baada mtu
Basi sasa sijajua mnasemaje, kwa sababu wengine wanaweza kusema wanasumbuka. Kwanza nye na mimi naamini kwanza kwamba hii ni ibada, pamoja na kwamba umri umeenda, lakini wapo wazee wamezeeka hivyo hivyo mlivyo, tena wamewazidi. Nakuta kako vilabuni kanacheza na tu vijana
hapa akachoke, tuchoke sisi.
Akachoka.
akachoka
Sasa si ndio tuchoke kwenda mahakamani?
Tutachokaje? Kwa baba.
kufanya ibada mahakamani. Kwanza naamini hata dunia inashangaa kwenye kizazi hiki kumkuta mchungaji ambaye anakuwa tayari kusumbuliwa hivi alafu akabaki na haki mkononi mwake, kitu
Sijawahi,
Ni
adimu sana.
mimi
ngumu sana.
Adimu sana
sijawahi kuona, bora
Kwanza hayupo.
kwa kizazi hiki, haiwezi kutokea.
kuandamana na huyu huyu.
Wapi uliona we?
Hayupo, hayupo, hayupo.
Alafu mabinti kama nyie mko nyuma yake na nyie mnasema hapana, hatuwezi, na sisi tunatamani haki.
Kabisa.
Tumeishi sana duniani kutoka watoto mpaka mabinti mpaka utu uzima huu, hatujaona watu ambao watafuta kusimamia haki.
Ndio,
Ndio.
ndio.
Amepatikana huyu.
Huyu hatuweza
Hatujawahi kuona.
Amepatikana huyu, alafu eti
tuache kushikamana naye? Hapana.
Tunashika shati mgongoni.
Kabisa tuko naye.
Yaani hapo watasema mpaka watachoka.
Tunashika shati.
Alafu sasa mabinti, si mnajua mchungaji wa Songea amekamatwa?
Nimesikia.
Alex.
Ndio.
Sasa cha kushangaza kingine, kesi nasikia hawasomi Songea huko. Inasomwa da. Kesi imetokea Songea ikasomwe da.
Ikasomwe da.
Sasa sijajua mnasemaje maana yake hapo. Ukiona hivyo yule si tawi la Mbarikiwa. Maana yake ujue pengine na yanaanza kukatwakatwa matawi yakiwa. Kwa hiyo hapo mabinti wenyewe msishangae, utakuta huko hapo dada Rosibeda unashangaa nawe si wanajua ni mtoto Mbarikiwa. Wanasikia unaapa.
Sana tu.
Mimi babangu muda wowote utashangaa na wewe wanakujia wanakuchukua.
Mimi babangu si waje. Waje tu waje.
Wanichukuaga kwani kuchukuliwa kuna nini?
Waje. Kwani mbona
Hivi kwenda
Hakuna shida.
tulishakufa?
magereza kuna tatizo?
Hakuna tatizo.
Nimekosa nini? Ila kama umeua ndio unakuwa na wasiwasi. Kwa ajili ya Mungu.
Hamna.
Kwa ajili ya haki.
Eti.
Hakuna shida.
Kwa ajili ya Mungu haiwezekani.
Mimi wala hata hofu sina, waje tu.
Hamna shida.
Wala wasiwasi
Ndio.
Waje, si wameamua kufanya uovu.
hatuna. Tuko sawa. Kama juzi walipita maaskari wanasema wanakuja kwenu kasa.
Wajage watatukuta tupo.
Wajage.
Tupo, hatuondoki wala hatukimbii.
Ndio.
Hatuwezi kuacha kuambatana na baba yetu eti kisa uovu hamna, au kuogopa askari.
Halafu
Ndio.
Askari ni mwanadamu, kwa sababu hata wao wataja kutoka kwenye hizo kazi na watakuwa raia wa kawaida.
Ni kweli.
kawaida.
Watakuwa raia wa kawaida kwa sababu hawajitambui.
Ni kweli.
Watafia kazini.
Ah, wezi wewe. Kwanza mwanadamu ni mwanadamu juu.
Ni wanadamu tu.
Ni kiburi cha kazi na kiburi cha uzima.
Cha uzima.
Wako kazini wanajiona kama wameongezeka fulani hivi,
Alafu wanashindwa kujua hiyo ni dhamana tu. Siku moja watatoka makazini
Ndio.
lakini hakuna chochote walichoongezeka, wanabaki kwa wanadamu tu wale
watakuwa raia wa kawaida. Wa
Ndio.
wale.
kawaida kabisa yani.
Sawa. Kwa hiyo mimi kinachoniumiza sana ni hicho cha kumkamata mtoto wake.
Tena afadhali sisi tulio na Yesu. Na kumsumbua
Alafu ukiona kosa ambalo anashtakiwa nalo, wameongea mengi wengi. Kama hilo kosa si ushoga, mbona wanaongea wengi?
Si ndio anasema mbona mtandao
anatafuta baba yetu. Anatafutwa baba.
Anatafutwa baba.
Baba, yani baba.
Wanataka kuizima haki duniani, wanataka kuzima haki tu,
Wataweza sasa, wataweza.
Lakini na wewe unajua
Ndio.
hakuna chochote wanachokitafuta.
uongo unapendwa kuliko haki.
Ni kweli najua.
Si umeona?
Ni kweli, ni kweli.
Wanataka haki sisimame, wanapenda giza kuliko nuru.
Uongo unapendwa kuliko haki. Ukiona mtu muongo watu wanamkusanyikia, lakini mkweli
Wanampenda Kweli.
Ni kweli
wanamkwepa.
Sio kumkwepa, wanamtafutia sababu, wanamtafutia
kabisa. Wanatafuta sababu za kumwekea vikwazo kama walivyomfanyia baba yetu.
ndio kama wanavyomfanyia baba yetu na watoto, wanaanza kwa Alex.
Ndio hivyo wanaanza kwa Alex Songea. Tashangaa kesho kutwa mnakuta
Sasa kama ni daa, sisi ndio si ndio tuko pale
Kigamboni.
mimi sasa niwachekesha kina dada.
pale.
Kuna mwingine amecomment juu, kuna clip nitoa nikasema amekamatwa Alex, na mimi najua naweza nikakamatwa nikafanywa hata chochote kwa sababu kuna watu wanasaga meno. Mwingine ametoa comment akisema wewe kazi yako na dawa yako ni kukubaka tu. Nikasema ha?
Ana matatizo.
Nikasema ha? Ndo itakuwa ya kujua ndo kuninyamazisha.
Atakukuta wapi?
Yani si kama hivi, si kama walivyomteka Alex. Wanajua siku wanakuja wanateka wanamteka kama walivyomkamata Alex wamempeleka huko. Unajua siku nyingine tunamkamata Sifa.
Haiwezekani.
Mimi nasema wasijue njia ya kunyamazisha haki ni kutufanyia ukatili na namna yoyote.
Baya.
Ndio watazidi kututibua.
Kabisa.
Watazidi kututibua na kuamsha hasira ya Mungu na hasira ya kutafuta kusimamisha haki.
Tangu nimefika hapa Isyesye sijawahi kusikia vijana kama sita hivi wakianza kumwandama mtu wa kikosi kazi. Lakini juzi dada Ana aliandamwa na vijana kama sita hivi wanamkimbiza.
Sio juzi, jana, ni jana.
Ilikuwa jana usiku, mpaka naogopa kurudi nyumbani.
Jana.
Nikasema hapana, hao ni mapandikizi kama walivyompandikiza yule ulimwengu kwa
Walikuwa wanamkimbiza.
Hawakumkimbiza Nsachi, ni kwamba walikuwa na vizia vizia, ila yule mmoja alikuwa anafuatia kwa karibu mpaka ana akaanza kukimbia.
wanamvizia, wanamfuatilia.
Akahisi kitu,
Walikuwa sita.
Anapotoka kazini.
akatimua mbio. Atoka kazini.
Anakuja kanisani. Kwa hiyo mimi nikajua kabisa hiyo
Hiyo taarifa ngoja nikaichukue kwa usahihi kwake. Sasa hivi narudi.
Kaichukue.
wameshaamua kwamba wawabake watoto wa Mbarikiwa, waseme mbona wamebakwa. Baada ya kusikia kwamba ni mabikira, ni watu waliofundishwa neno la Mungu na wanakaa katika
Wataka
Wakina
hofu ya Mungu.
kuchafua.
dada, hiyo taarifa nilikuwa sina. Basi niwaache
Hiyo taarifa wewe
Basi wewe nenda ufuatilie.
muende kanisani mfanye ibada. Mimi ngoja nikaipate kwa uhakika hiyo taarifa. Nawashukuru.